HAKUNA kiongozi mzuri kama mwanamke, kwa sababu mwanamke anaongoza watu waliowazaa. Amewabeba tumboni kwa miezi 9, akawazaa kwa njia ambayo ni ngumu. Kwa hiyo ni vyema sisi tujitahidi kuwa viongozi wa kuchaguliwa na wananchi, kwa sababu wananchi wote wamezaliwa na wanawake. Mimi lengo langu la kuizungumza leo vizuri kwa sababu nilitaka kuhamasisha viongozi wote wanawake wanavyorudi kwenye kata zao, wakahamasishe wanawake wagombee vitongoji na vijiji na wawasaidie, na waonao waona kwamba wale wana uwezo waende kuwahamasisha. Naomba niwaambie ukweli, waandishi wa habari, tukiwa na viongozi wanawake wengi tutakuwa na uongozi bora. Ni kwamba wanawake tu wanakosa uthubutu, wanakuwa ni waoga, wamejijengea kuwaogopa wanaume, lakini kama nilivyoongea pale, wanaume ni warahisi sana kuangusha. Kwa hiyo nimewaambia wanawake kabisa, nendeni mkagombee na wanaume. Wanaume wanaangushwa kwa urahisi kwa sababu hawateremki chini huku kwa wananchi.